Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafanyabiashara wa soko la Mgandini jijini Tanga wamesema kuwa hali ya biashara zao ni mbaya katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, tofauti na kipindi cha miezi ya kawaida. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wamesema hali hiyo imetokana na wakulima kuwalangua wafanyabiashara kutoka Pemba ambao huja kila siku ya Jumatatu ya kila wiki.
Hutaki acha, mwenzako mwingine akija anachukua. Wanauzia sana Wapemba. Wapemba kule kwao wanaenda kuuza kwa bei ghali. Sisi hapa hatuna biashara, kwambia vitu vimejaa tele kwa kijijini. Nyinyi ndio mnapandisha tu bei, lakini sio sisi. Wakulima wanapandisha kwa sababu Wapemba ndio wametuingilia, wanachukua vitu hapa sana. Kuna fuso za Azam zimejaa hapo tele zinachukua mavitu kama leo Jumatatu. Yaani leo vitu kibao leo vinachukuliwa. Sisi hatujapata hata mizigo hapa, yote ishachukuliwa ni kesh kesh. Sasa sisi tunangoja tuchukue kwa, yani tuchukue kwa malikauli, atupee mizigo.
Muhogo hujapanda mpaka hivi sasa. Biashara tangu tumeanza mwezi wa kwanza mpaka hivi sasa bei ni ile ya shilingi 10,000. Ni vitu vyote vyapanda, magimbi nini, lakini muhogo haupandi. Hata tukanunua ghali tutauza bei ni ile ya shilingi 1000 fungu.
Biashara hawa waletaji wa jumla mwanzo walikuwa wanatuuzia magimbi gunia shilingi 70,000, lakini sasa hivi tunauziwa 120,000. Wametupandishia kwa kuona mwezi wa Ramadhani ndio wametupandishia bei. Kwa hiyo hata sisi tunauza rejareja tunashindwa pia kuuza, maana wateja hawafiki bei.
Kutokana na hali ya biashara sasa hivi, kwa kweli biashara kwa mwaka huu ni ngumu sana, alafu imepanda kiasi ambacho ni kikubwa sana. Kutokana mwaka jana tulikuwa tunanunua gunia la magimbi 90,000 mpaka 80,000, mwisho wa kununua ni laki, lakini mwaka huu 120,000, mwisho ni 110,000. Kwa hiyo ugumu kwa kweli wa biashara unakuwa ni mgumu sana, kutokana na watu kwanza, wanunuzi wenyewe wamekuwa hawaridhiki na jinsi tunavyopanga.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa soko la Mgandini amekiri kupanda kwa bidhaa sokoni. Soko la Mgandini ni maarufu kama soko la wakulima, kwani wafanyabiashara wote hulitumia kwa ajili ya kulangulia bidhaa.
Nataka kuwaambia wananchi kwamba viazi sasa hivi vimepanda kidogo, vimefikia gunia dogo shilingi 60, ambao kilo wanauza 900, lakini wananchi wasio na wasiwasi, vitashuka sababu zinabidi kuingia kwa wingi. Gunia la magimbi linauzwa 120,000, lakini ni hizi siku mbili tatu tu, lakini watashusha. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi. Na hata hivyo pia serikali pia nayo imetangaza kwamba watu wasiongeze biashara, wasiongeze bei kwa ajili ya Ramadhani.